Nakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu amenipa neema nije kwako. Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 12 2025. Mungu amenituma nije niseme na wewe. Liko neno la kukuvusha mwaka 2025 kwa mwezi huu wa 12. Watu wengi wamedhoofika mioyo yao, watu wengi wamekata tamaa, watu wengi wamekosa nguvu ya kuendelea. Mungu amenituma nirudi tena Dar es Salaam. Watu wa Shalom Bonde la Utetezi, niwakaribishe sana siku ya Jumapili, tuungane kwenye ibada kubwa tarehe 14, tarehe 14 hiyo ya mwezi huu wa 12 na mwaka 2000 huu na 25. Iko neema ya Kristo ambayo Bwana amenifundisha mambo makubwa, nije nikufundishe na wewe. Kuna watu ambao wamepanda kwa machozi, sasa ni saa ya kuvuna kwa kelele za shangwe. Mfano, hapa nipo Makambako, na pale unapoona kule bondeni, yule kule, yule ni mama yangu kule anavuna miwa yake. Sasa kipindi anapanda, alipanda kwa machozi, lakini leo anavuna kwa kelele za shangwe. Wako watu ambao wamepanda kwa machozi kwenye eneo la ndoa. Nataka mwezi huu wa 12, siku ya tarehe 14 mwezi wa 12, yani Jumapili, uvune kwa kelele za shangwe. Wako watu ambao wamepanda kwa watoto wao kwenye elimu zao kwa machozi, lakini saa imefika ya kuvuna kwa kelele za shangwe. Kwa hiyo Mungu wa neema awabariki sana na utukufu wa Mungu uwe pamoja nanyi. Leo ni 9 Disemba, ni siku ya uhuru. Natamani tarehe 14 Jumapili tukutane ili tumtukuze Mungu kwa matendo yake makuu. Mungu wa neema kubariki sana. Rafiki yako Pastor Tito, me and you December. Hatukamatiki, hatushikiki, tunavuka na Yesu. Goodbye.